The power of the Holy Communion testimony.
Okay, kwa majina naitwa Haron Obala. Mi ni mzaliwa wa Budalangi na mi ni mwana wa haya madhabahu. Nashukuru Apostle Chris kwa neema ambayo Mungu amekupa. Siku ya meza ya Bwana nilihitaji sana nikutane na wewe one on one, nikueleze kuhusu shida yenye sister yangu alikuwa anapitia. Alikuwa Port Victoria amelazwa, tukawa tumepigiwa simu ya kwamba ameishiwa damu iko 5.1 na ikawa kwamba hakuna pesa na wanahitaji ambulance ile urgent kumrefer kwa hospitali yenye iko na damu, juu huko hakukuwa na damu huko Port Victoria. So venye nilikuja hapa kasema venye naenda kushiriki hiyo meza ya Bwana, nilitoka kwa nyumba nikisema hivyo, kasema nikishiriki hiyo meza ya Bwana, acha Mungu atende miujiza, hiyo damu iingie kwa sista yangu.
Give us full person with the people.
Siku nikafika hapa, nilipopewa hiyo damu nikasema, Mungu, nataka kukunywa hii damu, lakini ni sista yangu anaipokea. Hii ni damu yako Yesu. Mkate ni wangu, lakini damu ni ya Yesu. So nikasema, na nilikuwa na haja ya kuona apostle one on one. Nitafanyaje? Nikasema, Mungu, locate me so that apostle hata akitembea hapa aniguze tu. So wakati apostle alikuwa anatembea na nahesabu, Mungu alimleta tu kwa laini yangu. Anapita hapo nikahesabu mara 6 akiniguza tu.
Aya.
So ya ulikuwa unapita nguo yako inaniguza hivi mara 6.
Nilipita tu kwako nikiguzaguza. Aha.
So nikasema Mungu,
Ngoja. Nilipita pita mahali ulikuwa.
pale hiyo mwanamke mwenye amevaa nguo,
Hebu enda mahali ulikuwa. Nikipita pita.
Somebody watch this demonstration.
Na mtu wa maiko uko mbali aje. Hapo ndio ulikuwa.
nilikuwa nimekaa hapa hivi.
So ulikuwa unaomba nikipita nikuguze.
Ya, ulikuwa unaniguza na hesabu mara 1, 2 mpaka 6.
Haya.
Clap for Jesus.
Aha.
So na nikasema Mungu, venye apostle ameniguza hivi, hiyo peke yake imetosha, acha nikunywe damu ningoje ushuhuda. Juu uliita hapa mzee mwingine alikuwa amekaa hapa. Alikuwa na shida ya moyo imepanuka. Na sisangu pia alikuwa na shida ya pressure na moyo imepanuka, ndio maana alipelekwa, alikuwa amelazwa huko na pia shida ya damu.
Aha.
Ukasema yoyote mwenye ako na shida ya moyo, hata awe hospitalini ama hapa, wote tunaombea pamoja watapona. So nikangojea Tuesday. Ai, mamangu ananiambia, hebu tuma hapo pesa kidogo. Daktari anataka dawa fulani tuweke kwa maji ili irudishe hiyo pressure. Nikamwambia mama, mimi sina pesa, labda nikutumie tu 500 ndio niko nayo kwa hizo pesa yote yenye ameuliza. Wacha, lakini amini tu kwa Mungu, Mungu atatenda. Apostle ameshaomba. Kaniambia ukweli ameomba? Ai, na atapona. Nikamwambia this is not a barrier, God will do it. Kufika kasema sasa mama tena ananipigia simu, sister yangu amekufa na tuliomba tu vizuri. Juu alikuwa nilipata missed call mingi sana. Kunipigia simu kuongea na yeye akaniambia sijui hizi vipimo za hospitali zina uongo ama nini. Nikamuuliza kwani kuna nini?
Aha.
Ati damu yake imeongezeka mpaka 11.2.
Amen. Clap for Jesus.
Hey!
Testimony.
Ay, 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 ay.
Yes.
Power!
Miraculous God.
Doctor.
Testimony.
Power!
Power.
Aha.
Sasa akawa ananiambia hiyo damu imeongezeka mara 6 juu. Nikasema hiyo ni mara 6 yenye nilihesabu hapo sasa akinigusa.
Aya. Aya. Aya.
Hallelujah.
Clap for Jesus.
Hey.
Hii! Nipate watu wamshangilie Yesu.
Hey. Ay, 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 ay.
Clap for Jesus.
Aya. Patiana mtu high five mwambie ongezewa mara 6.
Ongezewa mara sita. Amen.
Aha.
So nikaambia mama venye hiyo damu imeongezeka useme ati daktari wamepima vibaya ama nini. Nilikuambia tuliomba na mambo itakuwa sawa. Kidogo kidogo akanipigia simu ati huyu daktari ananiita sijui shida ni nini, lakini wacha niende nimuone. So kwenda kumuona, mamangu alipewa ripoti yake kwamba sasa huyu dada, huyu msichana wako hataendelea kukaa hapa. Wewe chenye unafufanye Hii barua tunamdischarge aende nyumbani, aendelee na medication huko nyumbani.
Amen. Appreciate Jesus.
Powerful God.
Amen. Give your neighbor your high five, mwambie that is the God of my papa.
God of my papa.
That is the God of my papa.
My prophet.
Niliambia mamangu ya kwamba vile umepewa barua, we nenda nyumbani, ataendelea kupona na tutazidi kumwombea, apostle atazidi kumwombea. Hata na hii bado moyo wake bado inagonga. Nikamwambia kama damu imerudi bila kuongezwa chochote, si moyo itapona.
Amen.
So hata niliongea na sister yangu akasema ya kwamba anaendelea vizuri.
Sasa hii damu haikuongezeka.
Damu haikuwekwa.
Hii damu si ati ilitafutwa kuongezeka. Ikaongezeka hivyo mara. Huyu kijana ni wa ajabu. Hata apostle alinishika, nilihesabu mara 6 na damu imeongezeka mara 6.
Yes.
Sababu ya wakati, twende kwa mwingine. Dada yake hata kufa, pone milele na aishi milele.